Hii ni kwamba msimu 2023 ni jinsi gani tutakapokutana nao, ni jinsi gani tutakavyowamiminia kwamba moto uko pale pale na kilio kiko pale pale na mateso yako pale pale, kwamba yeye anasema hatujamaliza.
Wala wanasema kwamba Yanga ya mwaka huu imepoa sana kuliko mwaka jana.
Mimi najua waliozungumza maneno hayo ni watoto wa Mudi. Hata msimu uliopita walisema hivyo hivyo. Oh, kwa Yanga hii tunachukua ubingwa mapema. Mwisho wa siku sasa tumeona baada ya msimu huu kuisha 2022-23 tunaona nani kavuna ubingwa na nani kavuna kelele. Na msimu huu tena wameshaanza. Alafu uzuri wa ligi hii, kila mmoja waga anakwenda kuanza ligi hii akiwa hana pointi hata hii hata moja. Sasa mwisho wa siku msimu ukiisha wanabaka na lialia hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba haya maneno wanavyoongea wao wanahifadhi sehemu, alafu baadaye tunakuja tunayapiga wayasikilize. Unaona? Kwa hiyo tunasema kwamba acha kwanza tutambulishe majezi mapya ya 2023-24, alafu tunasema tukutane viwanjani. Tutaona sasa atakayepigwa nani, atakayeondoka na pointi 3 nani, na atakayeondoka buyu nani, atakayeondoka na ubingwa nani, atakayevuna kelele nani.
Lakini bwana mtani anasema hivi, kibegi tu kimefunika Yanga Day yote.
Unajua kwanza anayezungumza maneno hayo, kwanza unaangalia muda ulioongea ni muda gani. Kama ni asubuhi kanywa chai kashashiba, kama ni mchana kala ugali kashashiba, na kama ni jioni kashakunywa rubisa, kashakunywa wanzuki, kashakunywa mkangafu, yani kalewa, yuko tila lila, lolote linamtoka. Anapozungumzia kwamba kibegi kimemfunika Yanga Day, tunakwenda kwenye uzinduzi wa jezi. Unajua mpaka mtu anakwenda kuzindua jezi ndani ya Ikulu, na sio kaenda yeye, kaenda kwa mwaliko wa rais wa nchi husika. Tulikaribishwa na mama kula ubwabwa tulivyotolewa kule kwenye michuano ile ya shirikisho kwa njia ya kanuni, tukakaribishwa na Mama Samia Magogoni, tukaenda kula ubwabwa. Simbilisi hawa hawa wakasema kwa sababu Mama Samia wa Tanzania na Yanga ya Tanzania, mama wa rais kabeba Yanga kwa sababu ni Watanzania wenzetu, si ndio hivyo? Sasa tunakuja kwenye uzinduzi wa jezi. Hatujaalikwa na Mama Samia, tumealikwa na rais wa Malawi. Je, rais wa Malawi ni Mtanzania yule?
Wanasema lakini imetokea tu Mama Samia alikuwa kule.
Ehe. Mama Samia huyu huyu, kwa habari tulizozipata za ndani na za nje, hawa mabwana baada ya kuona sisi tumezinduliwa jezi pale Malawi ikiwa na marais watatu, hawa mabwana wameenda kupiga magoti kwa Mama Samia Ikulu, wakasema tunaomba na sisi tuje tuzindulie jezi ndani ya Ikulu yako Mama Samia. Okay, jezi mtazinduliwa, tajeni majina yenu niwaandike. Wenzenu Yanga wanaitwa Young Africans, timu ya wananchi, nyinyi tajeni majina yenu. Wakasema sisi tunaitwa Simba aka wanyama. Mama Samia unaona, akasema jamani, unaona kumbe nyinyi wenyewe mnaitwa wanyama. Sasa sasa Ikulu ni mahala patakatifu. Sasa Ikulu tangia lini wakaja wanyama? Nendeni mkatafute sehemu nyingine. Wale mabwana ndo wanatoka, wakaenda kutafuta hoteli, hoteli wakawagomea, wakasema wanyama hawaruhusiwi. Wakaenda kutafuta mjumbe, mjumbe akawagomea, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kawagomea. Wale mabwana ndo kwa mamji, wakaenda Kilimanjaro kwenye milima huko. Nikajiuliza wanaenda milimani, amekuwa mawe? Pandeni mlima tuone hizo jezi. Haya, kwani mlima mwenyewe aliweza kuupanda? Katikati ya uwanja ya ule mlima ulimi huu, ikabidi wagee wapanda milima. Wamefika kule juu, wamezindua jezi, wametoa zile jezi, wameziweka pembeni, wameweka kibegi huku, wameweka jezi pembeni, jezi 40,000, kibegi kiko pembeni. Watu wamegombea kibegi. Kwa hiyo jibu linakuja, kibegi kina thamani kuliko jezi. Sasa wana jezi hao. Wametoa jezi tatu, jezi mbili kidogo za kwao, jezi moja ile ya blue blue, ile ya blue bahari, ile ya Azamu. Kwa taarifa nilizo
Eti nasikia na Kaizer Chiefs Yanga hawaijui.
Kaizer Chiefs
Yanga hawaijui.
Hivi mpaka kwani anaposema kwamba Kaizer Chiefs Yanga haijui? Kwani Kaizer Chiefs hatujawahi kucheza kwenye mechi ya klabu kama sio kombe la shirikisho, michuano ya klabu bingwa. Hatujacheza naye huyu.
Kasema hajui sasa hujui.
Sasa ngoja. Okay, tukubaliane na watoto wa Mudi wale, maana akili zao tayari zipo nyuma. Mpaka mimi nakwenda kumchukua Skudu aka Mbappe. Huyu Skudu amecheza na Aziz Ki. Aziz Ki kacheza timu gani? Na Aziz Ki tumeenda kumchukulia kwenye timu gani? Kama kweli hawa watu hawajakunywa rubisa. Aziz Ki kacheza klabu gani? Si ndio Kaizer Chiefs? Si ndio hawa hawa Kaizer Chiefs tumeenda kuwachukua wacheze na sisi kwenye Yanga Day? Si ndio kachukua katoka nani? Aziz Ki. Huyu Skudu amecheza na Bernard Morrison. Sasa kama kweli Kaizer Chiefs wangekuwa hatujui, basi wasingekuja Tanzania.
Watu wanasema hivi, Skudu ndo kamfundisha Bernard Morrison. Kwa hiyo nyie mmechukua mzee, mmesajili mzee.
Ndio maana nimekwambia wale watoto kwanza wameshapagawa kutokana na hizi rekodi ambao sisi tunazidi kuzivuna. Sasa unajua siku zote mtu akishachanganyikiwa lolote humtoka. Sasa okay. Sasa na wao tuchukue hivi. Bernard Morrison ni mwalimu wa nani? Wa Skudu, si ndio hivyo? AKA Mbappe. Okay, sasa mwalimu tumemleta, mwanafunzi tumemleta nyumbani kwa anakuja kuendeleza kipaji chake. Je, wao darasa la kwanza walikuwa na Miquissone Chama. Miquissone Chama huyo Miquissone katoka huko darasa la kwanza ambao mtoto wa Mudi kaenda kule kwenye timu ya Waarabu, tuseme kule ndo darasa la nne. Darasa la nne kafeli kule. Huyo karudi tena darasa la kwanza. Sasa je, nani mbumbumbu hapo? Kama kweli huyu Miquissone kweli ametoka darasa la kwanza wakampaisha mpaka darasa la nne. Kwa nini darasa la nne kafeli wanamrudisha tena darasa la kwanza? Kwa sasa karudi darasa la kwanza. Kwa hawa wote sasa wamekutana wote, akili pipa na mfuniko. Yaani hawa watoto wa Mudi na Miquissone wao, hawa wote wamekutana pipa na mfuniko.
Tumalizie hapa. Yanga bila Mayele.
Yanga bila Mayele, Yanga. Nakuja na kutolea mfano mdogo. Mmeona mimi nakwendaga kwa mifano midogo. Kwenye mechi tuliokwenda kucheza fainali Yanga dhidi ya Azamu pale Mkwakwani Tanga juzi juzi tu hapa, walisema Azamu pamoja na watoto wa Mudi walisema Yanga bila Mayele wanaenda kuchukua ndoo ile. Mwisho wa siku tulipokutana, nani aliwatwanga kile kidude? Mayele alikuwa mle. Sasa tukaona sasa tulivyotoka mkoani Tanga, tunaona nani kachukua kombe na nani karudi na machungwa. Yanga isiokuwa na Mayele ikiwa na watoto wadogo wadogo, akina Mzize, akina ndio alirudi na ndoo. Huyo alikuwa amejaza full squad karudi na nini? Kwa tuachane na hawa watoto, hata tukaone majembe mapya ya kuweza kupambania nembo ya Yanga 2023-24. Na maana msimu uliopita walikuwa wanasema Yanga inachukua ubingwa kwa nguvu za Mayele. Msimu huu si akabadilisha tena, wakasema Yanga yachukua ubingwa kwa nguvu za Skudu aka Mbappe. Kwa tuachane na wale watoto. Hii Yanga ya moto hizi lefa hawezi kuzifikia kamwe. Hii Yanga ni hatari, na ndio maana tuwaambia tumekuja kwa mwendo wa kumimina. Fei Toto tarehe 9 na kwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Kule Azamu kuna kazi mbili, kuuza Azam Cola na kufunga madishi kwenye viwambaza vya watu. Hii Yanga ni hatari, na ndio maana hawa watoto wanajaribu kufuata nyayo za Yanga. Angalia, mimi nimeweka position wapi? Nimeweka kambi Kigamboni na nitakuja kucheza ligi ya ndani nachukua ubingwa. Wao wapo kule. Ukimwona mtu anakimbia mtu nyumbani kwake, tu anakimbia hivi hivi, anaogopa aibu. Sasa taarifa zao tunazo. Wamekula chuma 17 juzi kule. Hiyo wamekula chuma 17. Wanavyokwenda kujificha kule, dunia sasa hivi ipo kama kiganja cha mkono. Ukidundwa watu wanaposti. Sasa Simbilisi wamekula chuma 17, Azamu kala chuma 3, alafu tunasema haya madanga yakirudi, tunasema karibuni kiumeni tukutane Mkwakwani Tanga.
Okay.
Yanga bila Mayele tunaenda kuwatwanga.
Neno lolote kwa wananchi la kumalizia.
Kwanza ni washukuru wananchi wote waliokuwepo Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yao. Wanakamba shabiki ni namba 12 uwanjani. Ni washukuru sana na wale waliokuwepo pembezoni mwa uwanja wa ndege wa taifa. Naomba wajongejongee waje muone Mbappe ambaye ni Skudu, mnamuita Skudu, waje muone Mbappe. Baada ya hapo niseme tukutane Mkwakwani Tanga. Na waomba watu wa Tanga wote kwenye mechi ya tarehe 9 wawepo na mechi ya tarehe 13 wawepo. Pongezi kwao, pongezi kwa Engineer Hersi kwa kuendelea kuipambania nembo ya Yanga. Acha nikamwona kwa taarifa za chini chini na kumegea, wanasema Yanga na surprise, ndio kashangaa Messi katua.